Ni kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amewashambulia viongozi wa upinzani kwa kile alichosema ni kuendeleza ukabila na kusababisha mgawanyiko miongoni mwa wananchi. Kulingana na Kindiki ni kwamba mrengo wa upinzani hauna ajenda yoyote. Hili linajiri huku taifa likisubiri maadhimisho ya Saba Saba ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu.
Naibu wa Rais Kithure Kindiki pamoja na viongozi ambao ni wafuasi wa Rais William Ruto leo wamepiga kambi maeneo ya Likoni kuendeleza ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza. Siasa zilisheheni katika mkutano wa kuwainua wakazi wa maeneo haya. Naibu Rais Kithure Kindiki akitumia fursa hii kuwakashifu viongozi wa upinzani anaodai kwamba wanaendeleza ukabila na siasa za mgawanyiko. Kauli ya Kindiki inajiri kabla ya maadhimisho ya siku ya Saba Saba ambapo walinda usalama wamearifiwa wawe macho ili kudhibiti jaribio la kufanyika kwa maandamano.
Mnataka ubaguzi ama mnataka umoja wa taifa? Mnataka ubaguzi ama mnataka umoja wa taifa? Tuendelee na kutafutia vijana ajira jameni. Tuendelee na kuondoa ubaguzi. Tuendelee kujenga barabara. Tuendelee kuleta bima ya afya. Tuendelee kusimama na biashara ndogo ndogo. Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee, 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 tuendelee.
Ni kwa misingi ya dini na misingi ya uchache wa kura zenu. Wakija hapa msiwachezee na kuwakatikia viuno, viuno mtukatikie sisi. Mtatukatikia, mtatukatikia. Na wakifika hapa kama sisi hatuko, kama viuno vimekosa kazi, vitafute shughuli nyingine ya kufanya, msiwakatikie.
Wafuasi wa Rais Ruto akiwemo Spika Wetangula wanasukuma ajenda ya kuchaguliwa kwa Ruto kwa muhula mwingine wa pili. Kadhalika wamewashawishi wakazi kumchagua rais kwa mara nyingine ili kuhakikisha kuna usawa bila ya mapendeleo ya ukabila. Kindiki pia alitumia fursa ya leo kutetea hatua ya Rais Ruto ya kutoa vitambulisho kwa wakazi wa maeneo ya Pwani. Paul Kirobi, TV47.